Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Simba wilaya mbalimbali za Dar es Salaam ambao wako hapa pamoja na viongozi wa matawi mbalimbali ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wa tawi la Nevada ambao ndio wenyeji wetu katika shughuli yetu hii ya leo pamoja na kesho. Kwa ufupi tu ndugu zanguni, ni kwamba tupo katika wiki ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu, na kuelekea katika mchezo huo tutakuwa na matukio mbalimbali, na mwanzo wa matukio hayo yanaanzia hapa katika tawi la Nevada, na mlezi wa tawi hili naye ameshafika, ndugu yetu Nevada, karibu sana. Tukio maalum ambalo limetuleta hapa hii leo ni kupanga makundi ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa siku ya kesho katika fukwe ya Coco. Tumechagua kwenda Coco Beach, kwenda kufurahia wanasimba, kwenda kusherehekea wanasimba, kwenda kujuana wanasimba, kwenda kutengeneza umoja wa matawi na wanachama na mashabiki wa Simba ili tuishi kwa pamoja asili ya nguvu moja. Hamwezi kutengeneza nguvu moja kama hamtakuwa mnafanya shughuli mbalimbali za kijamii za kuwaweka pamoja. Na miongoni mwa shughuli za kijamii ni hili bonanza ambalo tumeliandaa, na kesho wanasimba tunakwenda kukutana hapo kwenda kufurahia. Sasa tutakuwa na shughuli mbalimbali pale Coco, ikiwemo burudani, chakula, vinywaji na kuogelea. Lakini shughuli kuu itakuwa ni mechi za matawi ya Simba Sports Club kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa tutakwenda kupanga mechi moja baada ya nyingine ili kila mmoja akiwa anatoka nyumbani kwao kesho afahamu kabisa anakwenda kucheza na nani. Na uzuri ni kwamba matawi yote, kwa maana timu zote shiriki zimealikwa hapa. Kwa hiyo kila mmoja atafahamu anakwenda kucheza na nani na atakwenda kuwaambia watu wao. Lakini wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Ni mechi za wanasimba, ni mechi za kujifurahisha, ni mechi za kuenjoy, ni mechi za kufurahia sisi kuwa timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayoshiriki michuano ya Super League. Kwa hiyo hotuba nyingine baadaye pamoja na tango na mikwara zitakuja muda si mrefu, lakini kwa sasa tuchezeshe draw yetu ili tujue nani anakwenda kucheza na nani. Na namna ya kuchezesha, mgeni rasmi wetu Mzee Kisiwa atanyanyua kimdoli cha kwanza, chungu namba 1. Hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza. Alafu kutoka tawi la Nevada atachagua kichungu cha pili, maana yake aliyechagua kwenye kichungu cha kwanza atacheza na aliyechaguliwa kwenye kichungu cha pili. Mzee Kisiwa atanyanyua tena kutoka kichungu cha kwanza, kumradhi, imeenda hiyo. Alafu kichungu cha tatu tutatoa timu nyingine, hiyo itakuwa ni mechi ya pili, mdogo mdogo mpaka timu zote zitapata wawakilishi, na baada hapo Tutakuwa tumeingia hatua ya robo fainali na hatimaye nusu fainali, fainali, na mshindi atapata zawadi ya kombe. Kombe la Super League. Kwa hiyo Mzee Kisiwa, tuanze shughuli yetu.
Tabek.
Bismillah, tuanze mechi timu ya kwanza.
Kumekuja, kumekuja wana Simba wanangu.
Chukua kitu kimoja. Kumekuja, kumekuja wana Simba wanangu.
Kumekuja, kumekuja wana Simba wanangu.
Kumekuja, kumekuja wana Simba wanangu.
Ayebo yebo na ivo ivo. Iga upe. Yebo yebo na ivo ivo.
Iga upe.
Ayebo yebo na ivo ivo.
Iga upe.
Cheza kuvimba vimba mwanangu anamtimba.
Chukua itangaze. Nigeuze. Kamati ya roho mbaya.
Mechi ya kwanza itawahusu kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya atakwenda kucheza na nani?
Mlete.
Mwenyekiti, tuoneshe mpinzani wa kamati ya roho mbaya.
Mlete, sio terminal wao. Sio terminal wao. Unawataka? Na mnao. Unawataka hao? Nani huyo anayeenda kufa?
Karume unstoppable.
Wameenda tayari wamesema Unajua habari.
Karume unstoppable.
Kamati ya roho mbaya atacheza na Karume Unstoppable. Hiyo ndiyo mechi yetu ya kwanza ambayo itawakutanisha kamati ya roho mbaya na Karume Unstoppable. Na wameingia kwa mbwembwe kweli kweli hapa leo. Wana balaa. Twende huko tujue mechi ya pili.
Nguvu ya Simba Asili.
Nguvu ya Simba Asili. Hiyo ndiyo mechi, ndio timu ya mechi ya pili. Nguvu ya Simba Asili. Bwana mpo hapa? Tutakutana uwanjani. Haya. Kabla ya kuokota, hebu chukucha kidogo. Aso hiyo.
Ngoja subiri subiri.
Twende hapa Mzee Kisiwa.
Kule kule.
Ni chacha akizungusha. Formality. Nguvu ya Simba Asilia.
Mbona wanabana? Wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal watacheza na nguvu ya Simba Asilia. Hiyo ndiyo mechi yetu ya pili. Twende mechi ya tatu hapo, mwenyekiti, chukucha.
Wamekimbia, wametoka.
Mechi ya tatu hiyo.
Simba Ushirikiano.
Simba Ushirikiano.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Itakuwa ndio mechi yetu ya tatu. Atacheza na nani Simba Ushirikiano? Twende huko.
Kule mwisho, mwisho.
Hapo hapo. Hii ni Super League.
Simba makao makuu WhatsApp group.
Simba makao makuu WhatsApp group. Mwenye mziki hatukulipi na katakata.
Ya mwisho mbona haichukui? Ya mwisho
Wabaya watu. Paka anatumwa. Haya, tumeshapata mechi tatu. Twende mechi nyingine hapo Mzee Siwa.
Hebu mpe Mlezi atabaru.
Mlezi Nevada, chagulie timu nyingine hapo.
Mpira pesa mikumi.
Mpira pesa mikumi. Ni mechi nyingine hiyo.
Haya, hizi mbili ni chekeche.
Chekecha. Yake chekecha.
Mjue mpinzani wa mpira ni mpira pesa. Na uzuri mwenyekiti yupo hapa, Bwana Shabani anamwangalia mpinzani wake, na tunaomba mje wenyewe.
Wekundu wa Mtogole.
Wekundu wa Mtogole. Wekundu wa Mtogole anacheza na Simba mpira pesa. Haya, twende huko. Asili ya Simba ni mechi nyingine hiyo. Asili ya Simba anakwenda kucheza na nani? Mwenyekiti, hebu tujalie mpinzani wa Asili ya Simba. Uzuri wana Simba tunajuana kwenye matawi yetu. Kwa hiyo ukileta jeshi tunajua tubanau sio mwenzetu. Sababu haiwezekani kwenye tai watu wote wanajua mpira. Wekundu wa Kariakoo, huyo ndio mpinzani wa Simba Asili. Asili ya Simba. Twende mechi ya mwisho sasa. Mwajibe nawe tabaruku hapo. Hata moja wanazungusha tu. Si shughuli yetu. Nani anatupangia cha kufanya?
Tabaruku.
Simba Platinum Supporters. Hii ndio mechi yetu ya mwisho. Simba Platinum Supporters
Anakipiga na nani?
Anacheza na nani?
Katibu.
Katibu, hebu tujalie hapo mpinzani.
Huyo huyo amemteua huyo.
Uko sawa? Uko sawa? Si shughuli yetu bana. Tunaweza tukaamua tukaanza upya. Da Simba Vibes. Hiyo ndio mechi yetu ya mwisho katika siku ya leo.
Crazy Rocket now available on PMBet.